Mama huyu anatokea Dodoma.
Huyu mama ndio
Huyu mama amekuja hapa na mtoto wake pamoja na shemeji yake wakiwa wamemshikilia huku na huku.
wanamshikilia. Wako wapi?
Wanamshikilia mtume. Wako hapa mtume.
Naomba waje waliomleta huyu. Nani alimleta huyu? Panda hapa mama. Naomba mtu mwe mnakuja na ndugu zake waliomleta. Panda hapa. Panda hapa. Naomba aliyomleta huyu wako hapa. Kimbia. Panda hapa. Usiogope. Sema nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Nani alikuwa anakushikilia?
Alikuwa ananishikilia shemeji yangu na dada yangu.
Akushike sasa. Mshike ulivyokuwa unamshika na mwingine. Tembeeni mlivyokuwa mnatembea, msikosee. Vile vile. Mmekuja hivyo. Mmetoka Dodoma.
Tumetoka Dodoma.
Nani amekuponya sasa?
Yesu.
Tembea, umepona. Njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Fanya hivi. Fanya hivi. Ulikuwa huwezi.
Siwezi mtumishi, nilikuwa siwezi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Samehe leo mimi nilikuwa nasema wewe ni Freemason.
Uliniita Freemason.
Nilijua ni Freemason, nilikuwa sitaki.
Ulikuwa hutaki.
Nilikuwa sitaki kabisa.
Nani alimleta? Njoo.
Kuanzia nilivyoumwa, nimezidiwa nikiwa na siku 3.
Ulikuwa hutaki kuja. Ndio.
Nikaelewana na mganga nitibu mguu.
Mganga.
Nikampa 200,000 mganga.
Mganga.
Nilipompa 200,000 kesho yake akasafiri.
Aha.
Alivyosafiri kuna mama aliniambia, chukua mafuta upake. Siku ananiletea mafuta, akakuta yule mganga ameleta dawa. Akaondoka na mafuta, akamwacha mganga.
Aha.
Akanipaka dawa zake, lakini hazikunisaidia. Kesho yake akaja yule mama, nikamwambia naomba tuombe. Akamwambia bado hujamwachia Mungu, na kinzana na vitu viwili. Kama unamwamini Mungu, acha shiriki zingine. Nikamwambia kuanzia leo nimemwamini Mungu kuliko siku zote za nyuma.
Ndio.
Huu mguu na miaka 9 mtumishi, ulipasuka mshipa.
Unateseka.
Nikipona, nikilima, nikivuna, nikishaivisha, nimepeta kila kitu, nimeingiza ndani, mguu unapasuka tena,
Hela zinaishia huko.
hela zinaishia huko.
Sasa nani amekuponya leo?
Yesu,
Uliniita Freemason.
nilikuita Freemason na nilikuwa siamini kabisa.
Sasa hivi unaamini?
Leo hii tangu siku hiyo huyo mama alivyoniambia na mganga alivyochukua hela, tukaingia kwenye maombi, akawa ananipaka mafuta. Mganga alirudisha hela, zilirudishwa mtumishi.
Alirudisha mganga. Watarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Mama,
Mwanzo wa kuamini ni ndani ya wiki hii ulikuwa umetangaza kuja Dodoma, ukasema umeahirisha.
ndio ukaamini. Ndio.
Jumamosi nilipanga shemeji na dada, nikamwambia nipelekeni kwa Mwamposa.
Amen.
Tumefika Jumamosi, Jumapili tulikuwa hapa.
Pigia Yesu makofi. Leo umepona.
Nimepona mtumishi.
Nani mtenda miujiza? Utukufu kwa Mungu, hautateseka tena. Magonjwa yameondoka na uchawi umeharibiwa. Umefunguliwa. Weka mikono hivi. Umefunguliwa na maisha yako kiuchumi. Waliokuwa nakula maisha yako watarudisha mara 100. Wameadhibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Rudi kakae kwenye kitu ulichokuwa umekaa mpaka upako mafuta pale. Tembea mwenyewe. Nyinyi ndio mlimleta. Wewe nani yake?
Mimi ni Bundala.
Wewe nani yake na huyu?
Huyu ni shemeji yangu.
Anasema alikuwa ananiita mimi Freemason. Sasa mmemleta leo. Naona amini.
Tulikuja Jumamosi.
Amen. Pokea baraka.